Kwa hiyo ugonjwa wa monkeypox ni ugonjwa ambao upo miaka mingi. Ni moja kati ya haya hizi tunaziita pox diseases, mfano kama vile smallpox au chickenpox ile tunaita tetekuwanga. Kwa hiyo ni magonjwa ambayo yako miaka mingi, inasemekana ni zoonotic disease, yani maana yake kutoka kwa wanyama ukaja kwa binadamu, na umekuwa ukisambaa baina ya binadamu kwa miaka mingi sana, zaidi ya 1000. So na ilikuwepo kwa upande wetu sisi Afrika, upande wa Central Africa na West Africa, ugonjwa umekuwepo kwa miaka mingi. Lakini pia pamekuwa panatokea kesi zingine Asia, Europe kwa miaka mingi. Sasa hivi unazungumzia sana kwa sababu umewapata watu ambao ni wazuri katika kutoa taarifa. Kwa hiyo tunaona kwamba kumetokea cases Uingereza, kumetokea cases Hungary, Marekani na tuseme Europe nzima imetokea cases, kwa hiyo inazungumzwa sana. Na kwa upande wa mitandao ya afya mazungumzo yake ni makubwa sana. Sasa kikubwa ambacho nataka ufahamu hapa ni namna ambavyo ugonjwa unasambaa na namna ambavyo dalili zake zinajitokeza za awali ili uzifahamu. Kwa ugonjwa unasambaa, watu wanazungumza njia nyingi, lakini njia ni mbili kubwa. Njia ya kwanza ni kwa njia ya mkugusana, contact. Kwa kugusana, kwa njia ya contact inaweza kaja katika flavor tofauti. Inawezekana ni contact kwa maana ya ngozi kwa ngozi, watu wamegusana, mimi nikigusana na wewe kwa ngozi, mtu ambaye yuko karibu na mimi anapata ule ugonjwa, au yale maji maji yangu ya kwenye mwili nikiacha sehemu mtu akija akigusa anapata ule ugonjwa. Ule ugonjwa pia unaweza ukasambaa kupitia vyombo, sahani, kijiko, unaweza kupitia taulo kama watu wanashare taulo. Kwa hiyo through contact in that manner, contact ya moja kwa moja, lakini pia indirect contact kwa kutumia vyombo na vifaa vingine. Njia nyingine ni kutumia njia ya droplets, yani kwa maana ya mtu anaweza akakohoa yale matone matone akarukia watu yakasababisha infection kwa yule mtu ambaye anapata yale matone. Sasa transmission, yani kwa maana ya usambaaji wa huu ugonjwa ni tofauti sana na transmission ya COVID-19. Yani zote mbili sawa zinasambaa kwa njia ya contact na droplets, kwa maana respiratory droplets, lakini usambaaji wa COVID ni una kasi zaidi kuliko huu wa monkeypox. Kwa hiyo hatuwezi tukakaa tukafananisha monkeypox na COVID kwa namna ambavyo kwa speed ya usambaaji pamoja na hatari za ule kidudu, ule kirusi. COVID virus is more virulent, yani ni hatari zaidi, anasambaa kwa speed zaidi, madhara yake ni makubwa kulingana na monkeypox. Kwa upande huo tusije tukakaa tukasema kwamba monkeypox ni sawa sawa na COVID. Lakini pia of course inashangaza watu jinsi ambavyo monkeypox cases zimeanza kutokea sporadically kwenye maeneo mengi kwa wakati mmoja. Ukiangalia jinsi ambavyo transmission zinatokea upande wa Europe imekuwa ni kama vile leo hapa, kesho hapa, kesho hapa, kesho kutoka. Kwa speed ile imekuwa ni imeongezeka nafikiri kwa sababu ya movement ya watu pamoja na ile contact na communication baina ya watu imekuwa kubwa zaidi. So we are currently more hyper connected, kwa hiyo transmission ya ugonjwa inakuwa kubwa zaidi. Sasa kikubwa kingine cha kufahamu hapa ni dalili. Mtu anapata monkeypox dalili zake zinakuwa ni zipi? Mmoja, anapata mkusanyiko wa dalili ambazo tunaita unspecific symptoms. Hizi dalili ambazo huwezi ukasema kwamba huu ni ugonjwa gani. Mfano, kuumwa kichwa, kupata homa, mwili kuchoka, mgongo kuuma. Hivyo ni vitu ambavyo unaweza ukavipata kwenye mafua, unaweza ukapata kwenye malaria na magonjwa mengine. Kwa hiyo kiujumla, yani ugonjwa wa monkeypox kama nilivyosema unaweza ukaupata na dalili zake zinaweza zikawa ni vague, yani zikashindwa kuelezea. Lakini sasa kuna dalili moja ambayo mbili ambazo zinatofautisha monkeypox na magonjwa mengine ya namna hiyo. Moja ni mapele. Yale mapele yanayotokea, mtu anapata mapele usoni, anapata mapele kwenye mikono na kwenye miguu. Yale mapele yako mithili ya mapele ya tetekuwanga. Inakuwa ni kipele kinaanza kidogo, kinaanza kujaa maji ndani, kinawasha, ukikuna maji yanapasuka, kinatoka, kinakauka, kinakuwa kama vile kovu la zamani. Sasa yanatokea mengi wakati mmoja, anaweza akaja na homa na hiyo hali yote ya mwasho, yanaweza akawa yanauma, lakini dalili yake kubwa ni hiyo. Sasa hii dalili pamoja na dalili ya tunaita lymphadenopathy, yani kuvimba mtoki. Kama unafahamu mtoki, ukipata kidonda mguuni unatokea mtoki hapa kwenye nyonga. Basi mithili yake mitoki inayotokea kwenye shingo tunaita cervical lymphadenopathy, inatokea na mivimbe vimbe huko. Sasa kutokea huyo viuvimbe pamoja na haya maji maji, kwa pamoja tunasema huyu mtu ana monkeypox. Lakini pia cha kutaja hapo ni kutaja tu swala la matibabu yake. Matibabu yake tunaita symptomatic control. Yani siwezi nikaanza kuambia kwamba kuna specific antiviral, kwamba kuna dawa specific ambayo itamuua kirusi. Kuna dawa kadhaa naweza tukazungumzia baadaye, lakini Kikubwa ni kwamba hakuna mdudu mmoja, hakuna dawa specific ya kwenda kumuua mdudu wa monkeypox. Kilichopo ni kwamba dalili zile zinatibiwa, tunafanya symptomatic control. Kama una homa unapewa dawa ya kupunguza homa, kama una kichefuchefu unataka kutapika unapewa dawa ya control hilo, kama una kichwa kinauma unapewa dawa ya maumivu. Kwa hiyo unapewa dawa kulingana na mahitaji yako kwa wakati huo. Kwa hiyo hii ni kama monkeypox ndani ya dakika 5 ambayo nafikiri inaweza kukupa wewe picha nzuri ya kuelewa nini ambacho tunakizungumzia tunaposema mtu ana ugonjwa wa monkeypox au ugonjwa wa monkeypox unasambaa kiona gani. Ni kama idea. Kama kutakuwa na jambo lolote ambalo ni essential la kuzungumzia katika ugonjwa, tutapeana taarifa. Kwa wakati huu sidhani kama ni jambo ambalo ni essential sana.